Showbiz.
Hello everybody, popote pale ambapo unaiangalia Showbiz kupitia Zamaradi TV. What's going on kwenye kiwanda kizima cha burudani? Jumatatu tumeianza rasmi, vibe fulani hivi la kuwa na mizuka ya kutosha kwa ajili ya kufanya kazi, na niko hapa kabisa kukujuza story kibao ambazo zinahusu burudani. Mimi naitwa Saleh Classic behind the camera kama guys, Wanda Kid huwaga anasababisha tunakuwaga viede poa kabisa kutaka kufahamu ni nini ambacho kinakuwa kimehappen kwenye kiwanda kizima cha burudani. Tunaanzia nyumbani, lakini tunaanzia na mshikaji ambaye anatokea Nigeria, anafahamika kwa jina la Cash Coming. Yupo nchini kwa ajili ya kuelezea ujio wake wa EP, lakini pia ngoma yake ambayo amefanya na Rayvanny ambapo itatoka wiki 3 kutoka sasa. Amepita kwenye Showbiz, tumepigana story kuhusiana na yeye na muziki wake. Huyu jamaa kwa kule Nigeria ama tukimleta Tanzania ni kama Kayumba fulani hivi kwa hapa kwetu, lakini pia anafanya vizuri na tuko naye kwenye Showbiz.
My name is Cash Coming. I'm from Nigeria. I'm an Afrobeat artist. My names are Kayode Lateef Ashiru. The inspiration behind my EP was me trying to put out something for my fans, for everyone to know, what Cash Coming has in store. I put in different type of music. I put in the amapiano. I put in different genre of music in this particular project. So I'm just trying to give everyone the vibe they want, they want to dance to, they want to vibe to, they want to like enjoy to. I just want everyone to listen to something, and while listening to something, they're happy, listening, they are like active. When you're out there, something you can vibe to. When you're in the party, something you're anticipating to like listen to. I have a lead single on my EP. I mean, there's a current song that we've been buzzing everywhere in Nigeria, the club, the radios, the TV, social media. It's titled Aulo. So, we're working on the remix of Howlo. That's how it came about. We're working on the remix of Howlo, and someone in the team knows Rayvanny's manager, Rayvanny, friends with Rayvanny. So we had a conversation with them, and it was positive because he likes the song. So he was able to jump on the song. He sent his verse, his verse was lit. The next thing we did, we booked a ticket to come to Tanzania to shoot a video, meet him in person. It was really fun. We shot a video we shot it at the golf club. I don't know the name here. We shot a video there, then we shot it in the cinema. The whole vibe, it was really lit.
Showbiz.
And of course umemsikia Cash Coming kile ambacho amekizungumza kuhusiana na ujio wa ngoma yake na Rayvanny, lakini pia EP yake ambapo yupo kwa ajili ya kuitangaza zaidi, ambapo tunapata wasanii kama hivi, ametoka Nigeria akaja Tanzania kwa ajili ya kutangaza muziki wake. Basi ni kitu kipoa, basi ni kitu poa ambacho tunaweza kukifanya kusupport, kwa sababu hata mwanamuziki ama msanii yoyote ambaye anatokea nyumbani kwetu Tanzania akienda nchi nyingine na sio tu Nigeria, basi anaweza kupokelewa kwa mapokezi makubwa na wakaamua kutangaza muziki wetu kikubwa zaidi. Bado tuko nyumbani, tunaendelea kujuzana story kibao ambazo zinahusu burudani. Last week tulikuja na story ambayo inamhusisha rais wa Manzese, na mzungumzia Madee kwamba ameacha rasmi muziki na kila kitu ambacho aliwahi kukifanya takriban miaka 20 wakati yupo kwenye game, kwa sababu anakwambia kuna vijana wengi zaidi ya miaka 40 wameondoka kwenye dunia na vitu kibao kaa hizi, na aliweza kuposti picha ambayo inamuonesha amevaa kanzu pamoja na barakshia, ikimaanisha kwamba ameingia rasmi kwenye masuala ya dini na kumrudia Mungu wake. Nilikuahidi kwamba chochote ambacho kitatokea jua hiki tutakuja kujuzana kupitia Showbiz ya Zamaradi TV, na time hii hapa naenda kukujuza kile ambacho kimetokea baada ya Madee kutangaza kwamba ameacha muziki. Sasa ukweli ni kwamba Madee bado hajaachana na muziki, bado anaendelea na muziki na ameachia ngoma yake mpya ambayo inafahamika kwa jina la Staki Muziki. Lakini before ya kuachia hiyo ngoma, basi kupitia kurasa mbalimbali za Twitter, baadhi ya mastaa waliweza kumshauri Madee kuhusiana na hiyo uamuzi wake wa kuacha muziki. Baadhi ya mastaa ambao walipitia Twitter kumshauri Madee ni hawa hapa.
Showbiz.
Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Madee alichukua baadhi ya hizo tweets ambazo mastaa waliweza kumshauri kuto kuachana na muziki na aliweza kuziposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, ambapo aliandika: ndugu zangu, nimewasikia na ninaheshimu sana mawazo yenu. Alimtaja Hamisi Kigwangalla, Babu Tale, The Real Fid Q na Roma Zimbabwe. Nyinyi mnawakilisha mawazo ya wadau wengi wa muziki, wasanii, wanahabari na kila mmoja ambaye ameguswa na hii taarifa yangu. Ila naendelea kuwasisitiza, sitaki muziki. Link nimeshawekea juu hapo, akimaanisha kwamba ameachia ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Staki Muziki. Lakini pia tweet ya Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla ilikuwa inasomeka: usiache muziki we mzee, tasnia na kuhitaji sana. Lakini pia ya Babu Tale ilisomeka: ndugu yangu Madee, nimeona umechange mpaka bio yako pale IG, toka kuwa mwanamuziki mpaka baba na businessman. Nachoamini mimi unaweza kuwa vyovyote hivyo na bado ukabaki kuwa mwanamuziki. So natamani kuona unabaki kwenye kazi iliyotulea, iliyotupa kila kitu bila kumkwaza Mungu. Lakini pia Fid Q naye aliandika, sio sawa kustaafu muziki bila ya kufanya show ya mwisho au ngoma ya mwisho kuaga mashabiki zake, jambo ambalo Madee amesema atalifanyia kazi. Naye Roma ameandika, acha nijitafute kaka. Kuna mawili, irudi hela au irudi maiti, lakini nakuomba chonde chonde usiache muziki, endelea kuachia mawe, bado Manzese wanabiashara nawe.
Showbiz.
Sasa kabla ya kufika popote pale, tuangalie ngoma ya Madee ambayo ameiachia inayofahamika kwa jina la Staki Muziki.
Sitaki tena mziki, umenipa ziki, umenipa maadui, ukanipora marafiki. Sitaki tena mziki, na ngoja timiliki. Ndo maana mwaka jana niligombana na Niki.
Showbiz.
Sasa baada ya kuangalia hiyo ngoma mpya Sitaki Muziki kutoka kwa rais wa Manzese Madee, tumepiga naye story, tumsikilize kile ambacho amekifunguka Madee baada ya kuachia ngoma yake mpya hii.
Idea ya hii ngoma ilianzia wapi?
Kama mwanamuziki tu huwa kila siku unakaa unafikiria kitu gani unaweza ukafanya kikawa tofauti na wenzako, kikawa tofauti na wengine, kwa sababu kila siku ngoma zinatoka nyingi. Kwa hiyo the way unavyopata kufikiria ndo hapo hapo unapopata idea tofauti tofauti. Kwa hiyo sikumbuki nilifikiria lini, lakini nilijikuta tu nimepata hiyo idea kwa sababu nilipata beat kwanza kabla ya kujua naimba nini kwenye hii beat. Nikajikuta naimba tu sitaki muziki. Lakini pia kingine ni baadhi tu ya mambo mengi ambayo yapo kwenye industry ambayo nimejaribu kuyazungumzia humo. Kwa upande wangu sioni kama yana afya kwa muziki wenyewe husika, kwa sababu yaani haipendezi kuona muziki mmoja unakuwa unapigwa unatawala kwa muda mrefu sana, afu unaona huo muziki sio asili ya hapa. Kama tulikuwa tunataka muziki wa kucheza, basi tungepiga singeli, wangekuwa wanapiga, yaani wanamuziki wangekuwa wanaimba singeli. Lakini kila siku nasikia muziki wa aina moja, mara mapiano, mara hivi. Pia ni mule nimejaribu kuzungumzia wale watu wa kati ambao huwa wanachukua deals za wanamuziki and then nao wanachukua hela pale kati. Sawa, sio kitu kibaya, ni kitu kizuri, lakini tunaona ambayo yapo sana, yani unakuta yule ambaye anacheza deal ya kati yeye ndo anakuwa anapata mafanikio mazuri au anakuwa na hela nyingi, anachukua hela nyingi kuliko yule mwanamuziki. Hivyo ndo vitu ambavyo nimevizungumzia. Zungumzia pia stress ambazo zinawakumba wanamuziki, especially wale wa zamani, namna ambavyo wanaona labda madogo sasa hivi wanafanikiwa, wanafanya vizuri. Kwa unakuta mtu labda anatoa ngoma yake anashindwa kwenda na mbio zile za sasa hivi, anashindwa kuchange, kubadilisha aina ya muziki wake, kuimba kama ambavyo inatakiwa sasa hivi. Unakuta ngoma zake hazifanyi vizuri, haziendi kunakotakiwa kuenda. Mwisho wa siku pata stress, nakula madawa, pata stress, navuta unga na kufa. So hivyo ndo vitu ambavyo nimejaribu kuviongelea kwenye huo wimbo wa Sitaki Muziki.
Sawa.
So na mimi najaribu kuwa pamoja na hawa ambao wanaishia kukata tamaa.
Sawa. Siku ya last week ambapo uliposti kwamba umeacha mziki na kila kitu, kuna baadhi ya tweets uliziposti za kina Roma, kina Mheshimiwa Kigwangalla, ni kwamba wao waliamini kwamba ni kweli unaacha ama walijua kile ambacho kinakuja mbele?
No, ni sio hao tu, nimewachukua hao kwa sababu hao ni wawakilishi wa watu wengi, lakini 90% ya Watanzania wote waliamini mimi naachana na masuala ya muziki kwa namna ambavyo tweet yenyewe ilivyowekwa. Ambacho hawajakigundua ni namna tu mimi nilivyojaribu kucheza na Kiswahili, nilivyojaribu kucheza na maneno. Trick ya ile tweet ilikuwa ni noma sana, ni ngumu sana mtu kwa haraka haraka kujua kwamba hii sio, kwa sababu nimesema naacha mziki kwa sababu miaka yangu imeenda na bahati ya kuwa katika miaka hii, lakini kwa sasa hivi naachana na mambo yote, naanza na hili, sitaki mziki. Sasa mtu kama angetuliza kichwa vizuri pale angegundua namna ile sitaki mziki ilivyoandikwa. Sentensi yote imeandikwa kwa herufi ndogo, lakini tulipokuja pale kwenye sitaki mziki imekuja kwa herufi kubwa. Kwa hiyo ile ndio ilikuwa title ya wimbo unaofuata ambao unaitwa Sitaki Mziki. Kwa hiyo nilivyosema naanza na hili sitaki mziki, watu wakajua anaanza na hili, hataki kufanya tena mziki.
Showbiz.
Bana, hayo basi ndio ambayo umeyasikia juu ya ile story ambayo ilikuwa imesambaa sana last week kwamba Madee ameachana na muziki. Ukweli wa yote basi time hapa umepata kufahamu na kusanuka vilivyo kuhusiana na story hiyo hapo. Bado tunaendelea kujuzana na story kibao. Siku ya tarehe 24 ya Jumamosi kulikuwa na party kubwa huko maeneo ya Birmingham, London, ambapo ilikuwa inafahamika kwa jina la Zari All White Party. Ni show ambayo ilikuwa inapromotiwa zaidi ya wiki mbili ama wiki tatu nyuma, ambapo msanii kama Rayvanny, Gigy Money wote walitakiwa kuweza kushiriki ama kuperform kwenye Zari All White Party ambapo ilikuwa ifanyike siku tarehe 24 huko kipande cha London. Lakini kwa bahati mbaya show haikufanyika ama mambo hayakwenda kama vile ambavyo yalivyotakiwa, licha ya kuwa watu wote tayari walikuwa wameshahudhuria huko London. Zari alikuwa tayari huko na mume wake, lakini pia Rayvanny tayari alikuwa ameshahudhuria. Gigy Money pia tayari alikuwa ameshafika kipande cha London na alikuwa amejipanga vilivyo kuweza kutoa burudani ya kufa mtu. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram, kipande cha Insta story, Zari aliweza kuomba mashabiki zake radhi kwamba licha ya kwamba yupo London na ameshajiandaa katika chumba chake ambacho alikuwa yupo kwa ajili ya kuwapa burudani mashabiki, lakini hataweza kuhudhuria kwenye show hiyo hapo kwa sababu ya makubaliano ya kimkataba pamoja na promota kwenda ndivyo sivyo. Yani makubaliano ya promota na Zari vile ambavyo walivyokubaliana, basi promota hakujakamilisha, hivyo Zari hakuwa na sababu ya kuweza kutokea kwenye show hiyo hapo. Sasa mambo ndo yakawa mengi sana baada ya dada yetu Gigy Money kuingia live na kuyaongea mengi ambayo yaliweza kutokea siku hiyo. Tuangalie basi Gigy kile ambacho amekizungumza mara baada ya Zari kugoma kutokea kwenye hiyo party.
Niwaambieni. Unaweza ukasikia ile hali kwamba hey, I'm going to London jamani, bwana ningebaki zangu Tandale nikakutana na Masale nikala miguu ya kuku. But the experience here is bad. Very very bad. Unajua, naamini kila mtu ana expectation yake kichwani, lakini nataka niwaambie kitu. Show imejaa watu wengi sana, yaani wengi sana. Unajua kuna kula za kichwa, lakini kuna ile kwamba unaona mashabiki afu hujui ufanye nao nini. Watu unafika kwenye pale kwenye ukumbi, mtu anakuuliza Zari anakuja sasa hivi, unamjia ndio anakuja. Lakini sasa mengine yanihusu, lakini bwana acha tu yanihusu, mimi sijali. Pombe vipi? Ah, nimechoka. Oya sija hata nimeingia ila ndani sio la nje. Mimi naona niko la nje tu, la ndani ningekuwa nimelala. Nini? Ovyo vurugu mat. I swear some comments can piss someone off. I don't know why I'm reading them, but yo. London huku unaweza nikasema alotuleta huku alikuwa anamwangalia sana Zari. Sana sana, like she was too much. Lelina was too much over Zari and take care of Zari. Everything ajue Zari ndo kalala. Wengine tukapaka naweza kalala chooni baby hata yani anamwangalia sana the boss baby. Sasa the boss baby alichokifanya mnakijua. Boss baby umefika muda wa show kamwambia wewe, ngoja nikucheze wewe. Wewe si unajiona chizi? Unaona mimi ndo queen, wewe nikuonyeshe mimi Queen Elizabeth kabisa nina ukoo wa royo huku. Sijui jamani. Me, I don't, like people say whatever they say, but I feel like she just decided to not coming there.
Ameamua tu mwenyewe asije. Kwa sababu hujui mtu amejisikiaje, hujui treatment zao, hujui amekubaliana nini. But what I'm mad of, the show was calling Zari the Boss Lady or White Party, sijui vitu gani. But she didn't come for her fans. And today I talked to her, she said she don't care about fans. So I'm like, Zari, that is wrong. Even she see this video now, that is wrong. And she said she didn't get paid. I saw the money. Nimeona wakati wanampa hela. I saw. I was there. And I feel so bad because I wish I could perform in London jamani. Nimetoka Keko Kurasini. Mtu nimekulia miguu ya kuku, viazi vya kuchemsha, miogo. Na kuja London alafu nakuja ondoka bila show. Ujinga, hatuwezi kuchekea ujinga like kuna ile muda basi fanya kwa ajili ya wenzio, tushapaka makeup, nimeweka vile vidude vi glitters kimoja kimoja, wewe ungeniona. Macho hayafunguki vizuri, niko Zari, where we going Zari? Zari, can we go Zari? And I was like, so narudi shoga napa we narudi kesho mapema, yani narudi na kwa baba na stress kama nipande ungo. Yani kama nipande ungo. Amjui. Yani kama nipande ungo, I wish yani I can do something so I can just be there. Lakini it's scary. Upolana na Baba Levo. Baba Levo sasa mimi mkewe, mbwa wewe nini mniache. Niko serious size. So iko kuna kale kahali kalinikuta jana kama baridi natetemeka hasira dada yenu nanijua tena mdomo nao Kiingereza kipandi inatoka mitusi. Ya mama ya mama yako. Yaani akipandi Kiingereza nishakuwa Gigy Money, niko very very aware mnalo. I was like, what is going on? So ash ash Kaka mwenzangu, ila ndani naomba nitoke tu niwe la nje.
Showbiz.
Bana Gigy kama ambavyo ulivyomuona hakutaka haya mambo yawe tu kimya kimya, labda arudi aje proud, lakini ameongea kile ambacho kiko moyoni. Lakini dakika chache kupitia kwenye mitandao tukaanza kuona chatting ambazo alikuwa ana chat promoter pamoja na Zari, lakini pia tukaona pia passport ya Zari pamoja na mume wake zikiwa zimevuja kwenye mitandao, tukiona kwamba Zari amezaliwa mwaka 1978 lakini mume wake amezaliwa mwaka 1992. Hivi vitu inasemekana kwamba promoter ameweza kuvivujisha, na moja kati ya sababu ambayo ilikuwa inadaiwa kwamba Zari kama amemind ni kwamba Zari alitaka kwamba mume wake naye alipiwe tiketi ya ndege kwenda kwenye ile show, kitu ambacho promoter alisema kwamba tiketi zimepanda bei, ziko juu, kwa hiyo mume wa Zari kulikuwa hakuna umuhimu wa kukatiwa tiketi ili naye ahudhurie kwenye show. Lakini Zari kama ambavyo tumeona kwenye mitandao kwamba hawezi kutembea bila mume wake, nadhani iko ndicho kitu ambacho kimepelekea Zari kugoma pengine kutohudhuria kwenye hiyo party. Lakini pia Zari naye hakutaka kukaa kimya, aliamua kuvujisha video ambayo alikuwa anaelezea kile ambacho kimefanya ile pasipoti yake kuweza kuvujishwa. Zari alikataa kwamba huo sio mwaka wake halisi, bali watu ambao alisoma nao, alizaliwa nao, alikuwa nao, wanajua kwamba yeye alizaliwa mwaka 1980, lakini kwa sababu ambazo hakutaka kuziweka wazi aliamua kutumia mwaka 1978 kwenye passport. Lakini pia licha ya hivyo, hata kama amezaliwa mwaka 1980 bado tu Zari atakuwa ni mkubwa mbele ya mume wake. Sasa hiki ndicho ambacho Zari aliweza kukizungumza.
Hi guys. So first off, I'd like to apologize for yesterday at Kings of Club. I would like to thank everyone that came through but couldn't see me. There was just some kind of misunderstanding between me and the promoter. And obviously this is a business. People have to be paid and all that stuff. And if certain things are not met, according to the agreement that we had between me and the promoter, obviously there's no way I would leave my hotel room to attend a club. There's no way I could have flown 24 hours from Africa to be in the UK and not come to the white party. So I would like to apologize. Thank you so much for coming out yesterday, but this has nothing to do with anyone. It's just me and the promoter. It's a business. I have to be paid. And if that's not going to happen, unfortunately, I am not putting my face to that. So apologies, but thank you.
And obviously you're going to see a lot of things online because bloggers are very interested in everything that's not nice. They love that. But it's just clearly that at that time it got to almost 4 when the club is almost closing. And for me, there was no payment. And this person is literally forcing me to go to the club. And I'm like, but how? It's a business. I need to be paid. So in the process now, the promoter is leaking our passport with my husband to bloggers. I don't know what is the motive. And just to add on to that, it's very illegal, because that's like private documents that now they are leaking to bloggers. But for whatever reason, at this point, I don't care. And I just want to thank everyone that came through. Well, looking at the brighter side of things, people are like, oh, you're dating a child. He's almost your son's age. He's not even 18. Really? The brighter side of things right now is you get to know my husband is a fully grown ass man and he's not a child. Okay? Okay? And one blogger, this skinny ass shit blogger, she's, oh, she always lies. She was born in 1980. Her passport says 1978. Let me tell you something. Nobody can take away my age. I was born in 1980, 23rd September. My family knows that. My mother, my parents, obviously my siblings, and the people that I went to school with, the years that, obviously you would know. People know. But when people travel, people change names, people change dates of their birth. People change a lot of things, for whatever reason when they travel to other countries. So for me, that's nothing.
Showbiz.
Basi hicho ndicho ambacho aliweza kujitetea Zari juu ya story ambayo imekuwa leo kwenye mitandao, iko hoti sana na kuzungumza sababu nyingi ambazo zimefanya kutokea kwenye hiyo party, ingawa bado yuko London mpaka sasa hivi akiwa anaendelea kula good time, kuenjoy pamoja na mume wake. Tukielekea international, tunadondokea kipande cha BET siku ya jana, ambapo usiku wa kuamkia leo kulifanyika zoezi la ugawaji wa tuzo za BET na washiriki mbalimbali ambao waliwania ama walitokea kwenye kategori mbalimbali waliweza kushinda tuzo zao. Miongoni mwa mastaa ambao waliweza kushinda tuzo siku ya jana ni pamoja na Burna Boy, ikiwa ni kwa mara ya 4 anashinda tuzo kipande hicho cha BET.
Showbiz.
Sasa Burna Boy ameshinda tuzo ya BET katika kipengele cha Best International Art na kuwapiku washindani wenzake ambao walikuwa wako pamoja katika kategori hiyo hapo. Sasa licha ya kutokuwepo kwenye hafla hiyo ya ugawaji wa tuzo za mwaka huu zilizofanyika huko Los Angeles, California, lakini haikumzuia Burna Boy kushinda tuzo hiyo. Tukumbuke kwamba tuzo hiyo inakuwa ni ya 4 kwake na kumfanya kuwa msanii wa kwanza kufanya hivyo Afrika. Alichukua tuzo hiyo mwaka 2019, lakini pia 2020, 2021 na hatimaye mwaka 2023 pia ameweza tena kushinda. Imetangazwa jana katika ukumbi wa Microsoft uliopo Los Angeles, Marekani.
Showbiz.
Lakini sasa rapo wa kundi hilo la Migos, Offset na Quavo wameungana pamoja na kuperform kwenye jukwaa la tuzo za BET 2023 na kutoa heshima kwa mwenzao Takeoff ambaye alifariki dunia Novemba 1, 2022 huko Houston, Texas.
Showbiz.
Lakini hali hiyo iliwavutia wahudhuriaji waliokuwepo katika ukumbi huo huko Los Angeles baada ya wawili hao kupanda jukwaani.
Showbiz.
Bana, hiyo ndo performance kutoka kwa kundi zima la Migos ambapo walitoa kwenye usiku wa zoezi la ugawaji wa tuzo za BET. Lakini pia mkali Davido pia kutoka Nigeria naye alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao walipata time ya kuweza kuperform kwenye usiku wa zoezi la ugawaji tuzo za BET. Tuangalie kile ambacho aliweza kukifanya Davido usiku wa jana ambapo kulikuwa kuna zoezi la ugawaji wa tuzo za BET. Bana, habari kubwa weekend hii hapa ni kuzama kwa chombo ambacho kilibeba mabilionea watano ambao walienda chini ya bahari kwa ajili ya kutalii na kuangalia mabaki ya meli ya Titanic.
Showbiz.
Wakati gumzo likiendelea, ameibuka mume wa Regina Daniel ambaye pia ni muigizaji mkubwa nchini Nigeria. Mume huyo ambaye pia ni bilionea lakini pia ni moja kati ya maseneta wakubwa Nigeria, aliandika kwenye social media zake kuwa naye pia alialikwa kwenye kutalii kwenye hao mabilionea watano, naye pia alialikwa na moja kati ya huyo bilionea kwamba naye aungane nao kwa ajili ya kwenda kutalii na kwenda kuangalia mabaki ya meli hiyo ya Titanic. Hivyo kwa sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wake, sababu za kitaifa, hakuweza kuhudhuria nao. Sasa kupitia uwanja wa comment, baadhi ya watu waliweza kupita pale na kusema kwamba hakuna Mwafrika ambaye anaweza kwenda kuchezea maisha yake hivyo. Wengine wakasema kwamba sio kweli, ni uongo, ameamua tu kujifurahisha baada ya kuona kwamba ndio habari kubwa. Lakini pia wengi walipita kuandika vitu mbalimbali ambavyo waliweza kuona katika mawazo yao kwamba bilionea huyo hakualikwa, bali aliamua tu kutaka sifa, labda tunaweza kusema hivyo kwamba naye pia alitakiwa awepo. Sasa kama wewe ambaye unaangalia, je, unaweza kwenda kutalii kuangalia mabaki ya meli kwenye bahari ambayo ina foot zaidi ya 3,000 na kama tunavyofahamu kwamba bahari ya Atlantic ndio imeweza kutokea ajali hiyo.
Showbiz.
Ulikuwa unaiangalia Showbiz kutoka Zamaradi TV. Monday to Friday tunakutana moja kamili kujuzana story kibao ambazo zinahusu burudani. Mimi ni Saleh Classic, behind the camera yuko Ziunda Kid ambaye anahakikisha mpango mzima. Bila ya kusahau kila siku ya Jumatatu 3 kamili kuna reality show ya Single Mamas Club ambapo utapata kufahamu mambo mengi ambayo wanakutana nayo masingle mamas wengi. Na leo itaruka episode ya pili ambapo kila siku ya Jumatatu mwendelezo utakuwa ni huo. Lakini pia bila kusahau siku ya Jumatano 3 kamili Behind the Gram reality show ya mwanadada Paula pamoja na Kajala. Kila kitu kinakuwa kipo huko ndani, utapata kuyafahamu maisha yao halisi wakiwa nyumbani, tofauti na yale ambayo tumeyazoea wakiwa Instagram. Lakini pia kama umepitwa kuangalia Behind the Gram reality show inayomhusisha mwanadada Kajala pamoja na binti yake Paula kuanzia episode ya kwanza na zinazoendelea, upo nyumbani ulipitwa ama upo nje ya nchi unatamani kuangalia, basi usikose ama usipitwe kupakua app ya Platinum Media ambayo inapatikana kwenye Play Store na App Store kwa gharama nafuu kabisa, uweze kuangalia mwanzo walivyoanzia mpaka tulipo sasa hivi kupitia Zamaradi TV. Huwaga tunaonana kila siku Jumatatu hadi Ijumaa ndani ya Showbiz. Mimi naitwa Saleh Classic, mambo ni mengi sana.
Showbiz kila Jumatatu hadi Ijumaa hapa hapa Zamaradi TV.